Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho alikifanya HARMONIZE Konde Boy. Ni kwamba siku chache tu zilizopita HARMONIZE bwana ametoa ngoma na ngoma hii hapa bwana ni remix ambayo amefanya na vijana ambao wanajitahidi sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Hawa hapa bwana si wengine bali ni Mabantu. Mabantu bwana wameachia hit hivi karibuni ambapo ngoma yao inakwenda kwa jina la Unapunguza Utamu. Hiyo ndo ngoma ya Mabantu ambayo wameiachia hivi karibuni na imekuwa ikifanya vizuri sana, na siku ya jana kwa bahati nzuri ni kwamba walikuwa wakaachia audio and then wakaachia na video na kila kitu kimeenda sawa kabisa. Lakini sasa issue ambayo imetokea bwana, ile ngoma imetrend zaidi kutokana na baada ya kufanya remix na HARMONIZE, ile ngoma imetrend zaidi, na hususan ni kwamba vitu au mistari ambayo ameingiza HARMONIZE mule bwana katika ile ngoma ya Unapunguza Utamu imehusiana na controversy ambazo zimekuwa zikitokea hapa na pale, ambapo controversy hizo bwana ni kwamba HARMONIZE bwana kwa mara nyingine tena amemuimba mrembo Kajala Masanja katika ngoma yake hiyo ambayo ni remix ambayo amefanya na vijana wa Mabantu, ambapo mule ndani bwana ameimba kwamba niko na BRIANA, habari za kuniulizia mambo ya Kajala unapunguza utamu. So hicho ndio kitu ambacho, huo ndo mstari ambao ameuweka humo HARMONIZE Konde Boy katika ngoma hiyo ya Utamu remix na Mabantu. Sasa watu bwana, nilizungumzia hii issue jana na watu waliweka maoni yao mengi tu kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla, lakini pia vile vile bwana Kajala Masanja bibie mwenyewe ambaye alishawahi kuwa bebe au girlfriend wa HARMONIZE, ni kwamba alipata nafasi ya kuzungumza kidogo na waandishi wa habari, na waandishi wa habari bwana wakamwekea hilo swala hapo hapo on the spot, kwa sababu tunafahamu kwamba HARMONIZE tokea achane na Kajala ndo akaamua kudate na huyu bidada wa kizungu ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA ambaye ni mwanamke mwenye asili ya Australia. Sasa Kajala bwana alivyoonana na waandishi akaulizwa hilo swali kwamba je, unazungumziaje? Maana hapa waandishi wa habari bwana walienda straight to the point kwamba unazungumziaje mahusiano ya HARMONIZE na mpenzi wake mpya mzungu BRIANA? Je, amekwenda sehemu nzuri? Hicho ndo kitu ambacho waandishi walimuuliza. Lakini Kajala bwana kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba amekwepa hilo swali, akasema kwamba seriously unaliuliza hilo swali kweli? Alafu baada ya hapo akaingia ukumbini kwa sababu alipatikana Kajala kipindi kulikuwa kuna sherehe fulani hivi, kulikuwa kuna event imetokea. Basi hapo ndipo alipopatikana bibie Kajala na waandishi wa habari bwana wakamuuliza hilo swali. Bwana, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hebu msikilize kidogo hapa kilichotokea.
Wazima.
Safi, hongera kwa kupendeza. Karibu kwanza kwenye red carpet tuzungumze kidogo.
Nimechelewa.
Ya hapo ndipo Kajala hakutaka kabisa kusimama kwenye red carpet, ikabidi akimbie moja kwa moja ukumbini.
Yeah. Au mnasemaje?
Unalizungumzia vipi penzi la HARMONIZE jipya kwa hivi sasa? Unahisi kapatia ama?
Serious kwa unaweza kuniuliza hilo swali? Wazima.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amejibu Kajala ni kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba alikwepa hili swali moja kwa moja baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na kwamba unazungumziaje penzi la HARMONIZE na mpenzi wake mpya ambaye ni mwenye asili ya Australia ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa leo bwana hizo video zimesambaa, sorry.
Wazima.
Leo hizo video bwana zimesambaa huko mitandaoni ambapo kuna page hapa ameandika bwana, mbona kapata kigugumizi mama, wameuliza hivyo, yani kwamba HARMONIZE, yani Kajala alivyoulizwa hilo swali kuhusiana na HARMONIZE na mpenzi wake mpya akapata kigugumizi. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Kajala anasema ukizungumzia Kajala anasema ukizungumzia penzi la HARMONIZE unapunguza utamu. So huyo ameandika hivyo, Nick Mastori ameandika kama utani, lakini all in all ni kwamba watu ni kibao. Watu ni kibao ambao kuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea baada ya Kajala bwana kulikwepa swali ambalo lilikuwa linaulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na mapenzi mapya ya HARMONIZE Konde Boy na mzungu BRIANA. Maana kama unakumbuka vizuri kipindi Ambapo HARMONIZE bwana ameanza kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake na mzungu huyu, ni kwamba Karima Story alikuwa anaya promote sana mapenzi ya HARMONIZE na mpenzi wake huyo mpya mzungu, lakini pia vile vile alikuwa akigusia kidogo kuhusiana na mambo ya KAJALA na HARMONIZE, ambapo hicho kitu bwana ni kwamba KAJALA kilimkera. KAJALA alikereka na akaamua akamtukanaga mpaka Karima Story, akamwambia vitu fulani hivi ambavyo kiukweli vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, kwamba watu wakiwa wanamzungumzia HARMONIZE na mpenzi wake mpya, yeye anahusishwa kwa namna moja au nyingine, ambapo wadau wenyewe wakajua tu moja kwa moja kwamba KAJALA anateseka au ana makasiriko ya namna moja au nyingine kuhusiana na HARMONIZE kupata mpenzi mpya wa kizungu, mwanamama mwenye asili ya Australia anayefahamika kwa jina la BRIANA. Na pia vile vile kumekuwepo na baadhi ya posti ambazo KAJALA alikuwa anaziweka caption fulani hivi ambazo zinaonekana katika Insta story yake, ambapo moja kwa moja watu wengi sana walikuwa wanatafsiri kama vile alikuwa anatupa vidongo au vijembe katika mahusiano mapya ya HARMONIZE Konde Boy. Lakini all in all, ukiachana na hizo zote, sasa tukija kwenye upande wa maoni ya hii video au hii issue ambayo tumezungumzia leo, kuna mtu hapa anaitwa mtu mzima tu amesema kwamba bwana ikafanana na dada yangu huyu da mpaka nashtuka. Sister siku hizi na waandishi wa habari ni aje? Ameuliza hivyo kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tuwaonagi mara kwa mara. DJ Happy G Nation amesema kwamba bwana maswali mengi aisee. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa anasema bwana lazima kiume kidogo, huyo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana mbona kama vile amemind kwamba inaonyesha kama vile KAJALA hataki kabisa kusikia habari za HARMONIZE. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa, comment nyingi sana ni za emoji, yani watu wamecheka tu kwamba issue ya KAJALA kukwepa maswali ya waandishi wa habari hususan pale walipogusia swala zima la mahusiano mapya ya HARMONIZE na BRIANA. KAJALA ikabidi aingie ukumbini faster kabisa, kwa sababu hata katika hiyo event ni kwamba KAJALA alikwepa red carpet, kwa sababu kwa kawaida mastaa huwaga wakiingia katika matukio kama haya ma event ya hapa na pale, huwaga wanasimama kwanza katika red carpet pale, wanapiga picha, wanafanya interview mbili tatu, and then baada ya hapo ndo wanaingia katika shughuli. Lakini kwa upande wa KAJALA yeye moja kwa moja alinyoosha, akupita kabisa katika red carpet, akaingia ukumbini moja kwa moja. Lengo lilikuwa ni kukwepa waandishi wa habari, kwa sababu alikuwa anajua tu kwamba ataulizwa haya maswali obviously. Lakini ukiwa kama mdau unazungumziaje hiyo issue ambayo imetokea, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.